Tuliojumuika katika hafla hii fupi ya uapisho wa ndugu yetu Mariam Chaurembo kwa nafasi ya mkuu wa wilaya katika mkoa wetu wa Mtwara, katika wilaya ya Nanyumbu. Nawashukuru kwa sababu nimepata short note ya muda mfupi sana. Lakini niseme Mheshimiwa Kutalo ameniambia nitoe nasaha. Inawezekana nikawa sina nasaha kwa leo, kwa sababu baada ya hapo nitakuwa na kikao kazi na watendaji hawa ambao wamehamia katika mkoa wa Mtwara kuchukua nafasi mbalimbali. Kama nilivyosema, nawakaribisha wakuu wa wilaya wapya kwa maana ya kuingia katika mkoa wa Mtwara. Mheshimiwa Mwangi Kundia, karibu sana, mkuu wetu wa wilaya ya Newala. Mheshimiwa Mariam Chaurembo ambaye amekuwa mkurugenzi, sasa amekuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu, karibu sana Nanyumbu, karibu Mtwara. Mheshimiwa Claudia Kita, karibu sana katika wilaya yetu ya Masasi, mkoa wetu wa Mtwara. Na Kanali Patrick Sawala, karibu sana katika wilaya yetu ya Tandahimba mkoani Mtwara. Bila kumsahau DC mwenyeji Bwana Dasen Kiobia ambaye anabaki katika wilaya hii ya Mtwara. Karibuni sana kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mtwara, kama nilivyosema, tunawatakia heri sana katika majukumu ambayo mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais kuyatekeleza katika mkoa wetu wa Mtwara. Na kama nilivyosema, jukumu langu baada ya hapo tutakutana, ili kama yako mambo mawili ya kusema. La kwanza, watu wa Mtwara ni watu wema na ushirikiano mkubwa, na mimi niwaombe na nyinyi pia mkatoa ushirikiano kwa viongozi na wananchi mtakaowakuta katika maeneo yenu ya kazi, ili muweze kufanikiwa katika kutimiza majukumu yenu. Mategemeo yetu ni kwamba wananchi wapate huduma wanazostahili, wananchi wahudumiwe vizuri. Kwa rai yangu, Mheshimiwa wakuu wa wilaya, wajumuika na viongozi watakaowakuta na wananchi, tukatanzue changamoto za wananchi wa mkoa wa Mtwara, tukapambane na changamoto zinazowakabili wananchi wa mkoa wa Mtwara, na tukawe kama alivyosema mtangulizi wangu aliyeongea kabla yangu, tukawe suluhu ya wananchi, ya changamoto za wananchi, tukawe daraja la maendeleo ya wananchi wetu na tusiwe vikwazo. Katika kutimiza wajibu wetu ni muhimu. Katika mamlaka tunazo, katika mamlaka za wilaya, tunatengeneza mfumo wa kusikiliza kero za wananchi. Kila mtu awajibike kwa nafasi yake katika maeneo yetu kule. Tukaimarisha sana kata, watendaji katika kata na katika vijiji kule. Isitokee kwamba kila kero lazima ihudumiwe katika ngazi ya wilaya, kila kero lazima ije mkoani, wakati tunayo mifumo ya uongozi. Kwa tuwekeane mfumo mzuri wa kila mtu kuwajibika kwenye nafasi yake. Akija mtu mwenye kero wilayani, lazima aje na input za kijiji. Uongozi wenyewe umesemaje? Input za kata ni zipi? Na wakati watu walipo mshahara na wako kazini Januari mpaka Desemba. Na saa nyingine kwa sababu ya ombo hili hatuwasimamii vizuri kule, imekuwa tatizo lao wao ni kuanzisha migogoro. Yaani ukuta ni kiongozi ndio wanakuwa wazuri kwenye kucreate migogoro. Wao ndio chachu ya migogoro. Kwa hiyo tuwawajibishe wao wawe chachu ya kutanzua migogoro, na wakishindwa hatua zichukuliwe.